Leo dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya uhamaji, nchi zinazopokea wahamiaji zimeshauriwa kuzingatia utu katika njia sahihi za kuwahifadhi wahamiaji wanaoingia kwenye nchi hizo. Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazopokea wahamiaji kutoka mataifa mbalimbali na kuwahifadhi katika kambi za wakimbizi ambazo mpaka sasa wakimbizi 320,000 wamehifadhiwa katika kambi tatu zilizopo Kigoma, huku idadi kubwa ya wakimbizi hao ni Warundi na Wakongo. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni siku ya kimataifa ya wahamaji duniani ambao huadhimishwa kila mwaka Disemba 18. Hapa Tanzania maadhimisho haya yameongozwa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Injinia Hamadi Masauni katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ambaye amesema Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo inapokea wahamaji tofauti kutoka mataifa mbalimbali, huku wengi wao kutokana na machafuko ya kisiasa yanayotokea katika mataifa yao. Lakini kutokana na kuridhia mikataba ya Umoja wa Mataifa, Tanzania inatekeleza jukumu la kuwapokea wahamiaji hao.
Tutumia nafasi hii kwa kushirikiana na mashirika ya kimataifa kuweza kuhudumia wale ambao uhamiaji walioingia nchini kwa maana ya wakimbizi, hususan katika kambi zetu za wakimbizi zilizopo nchini, huku tukitilia mkazo muhimu wa wakimbizi hao hasa kipindi hiki ambapo nchi zao zimekuwa salama, na kuwasisitiza kurudi katika nchi zao ili waweze kuendelea na shughuli za maisha katika nchi yao. Maana sababu ya kupokea wakimbizi inatokana na changamoto ambazo kwa sasa hivi tunaamini kabisa changamoto hizi za kiusalama katika nchi zao zimeendelea kutengamaa, na hivyo hakuna sababu ya wao kuendelea kubaki katika nchi yetu.
Kwa kutambua umuhimu wa nafasi ya wageni wanaoingia nchini kwa madhumuni mbalimbali, Idara ya Uhamiaji imekuwa ikiwapatia vibali vya muda mfupi visivyozidi siku 90 kwa wale wanaokuja kwa ajili ya matembezi au utalii au kazi za muda mfupi.
Mwakilishi wa mkurugenzi wa idara ya huduma za wakimbizi amesema kwa sasa wanaandaa andiko kwa wakimbizi waliopo nchini tangu mwaka 1972.
Wao ikiwezekana, serikali ikiridhia, wapewe suluhisho la kudumu. Ukichanganya na wale ambao hawakupata fursa ya kupata suluhisho la kudumu mwaka 2009 na 2010, pamoja na wale wanaoishi kwenye vijiji vya mkoa wa Kigoma, wako takriban 52,000 hivi, ambao sasa hivi tunaandaa ripoti na andiko tutakalopeleka kwenye mamlaka husika ya serikali ili na wao wapewe suluhisho la kudumu.
Katika siku ya kimataifa ya uhamiaji, tufuate njia iliyowekwa na azimio hili la ulimwengu ili uhamiaji unufaishe watu wote.
Mwaka huu maadhimisho hayo yamebebwa na kauli mbiu isemayo uhamaji unaozingatia utu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Siku hii maalum sana kimataifa, tumemwalika hapa mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa Godwin Gonde. Karibu sana.
Asante Ivona.
Tunaangalia sasa, waziri anasisitiza waitwe wahamaji na si wahamiaji. Pengine kuna sababu nzuri zaidi nyuma yake, lakini kwa nini unadhani tatizo la uhamiaji limekuwa kubwa sana ulimwenguni?
Sababu Ivona ziko nyingi, ziko nyingi sana, na kutokana na kubadilika vile vile kwa siasa za ulimwengu, kubadilika kwa mifumo ambayo iko kwenye nchi mbalimbali, kwa sababu hawa wahamaji wanakuwa na sababu zao ambazo zinaweza kuwatoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini kubwa wana exercise haki yao, kwa sababu wewe ni raia wa Tanzania lakini vile vile ni raia wa ulimwengu. Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni haki yako kikatiba na haki yako kwa mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo wana exercise hiyo. Panapotokea shida kutoka kwenye eneo moja, kwa nature ya binadamu lazima utafute sehemu ambayo ina unafuu.
Katika kuzingatia hiyo hiyo mikataba ya kimataifa, lakini mbona tunashuhudiwa mataifa haya makubwa ambayo hawa wahamaji wanakoelekea wakizuiwa kwa namna moja ama nyingine?
Inaonekana kwamba kuna changamoto kwa sababu wahamaji wengi wanatoka kwenye hali ambayo ni tofauti na kule. Sasa mnapokwenda kwenye nchi nyingine mnakuta kuna tamaduni zao ambazo zipo. Sasa historia inaonyesha kwamba wahamiaji wamekuwa moja ya sababu ya kubadilisha tamaduni za nchi husika. Lakini vile vile matukio makubwa ya uhalifu ambayo yanashatokea kwenye nchi zilizoendelea yanahusishanishwa sana na watu ambao wamehama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kuwazuia hawa watu ambao mikataba ya kimataifa inawalinda inakuwa ni changamoto kwa zile nchi. Ndio maana wanajitahidi kuzuia wale watu kwenda ili wasije wakaharibu tamaduni zao, lakini vile vile kupunguza rate ya uhalifu ambayo zinatokea pale.
Lakini kuzuia kutasaidia hawa watu kuelewa kule wanakotoka, wanaweza wakarejea na bado wakaipata amani ya kuishi katika maeneo yao, hata kama marais wakijitokeza kama vile ambavyo tulimsikia rais wa Burundi kwamba rudini, mambo ni shwari sasa, wakihakikishiwa vile, bado unadhani hawa watu watakuwa na imani ya kurejea makwao?
Kuhakikisha kwa mdomo sio suluhu. Nadhani suluhu la muda mrefu ni suluhu la kutengeneza mifumo kwenye nchi husika iwe imara. Kwa sababu tunaangalia kwa nini watu watoki kwenye mataifa ambayo watu wanakwenda kuja kwenye mataifa mengine. Ni kwa sababu nchi zile amani ipo, mifumo ipo, well-being ya watu inaonekana pale, uchumi umekua. Kwa hiyo inavutia mtu kuweza kubaki pale. Lakini kwa nini wanatoka kwenye nchi zao? Ni kutokana na sababu za kukosa amani, kukosa. Kwa hiyo mkirekebisha au serikali zikirekebisha hali kama hizo, manake zitakuwa automatically zinaweza kusaidia watu kutoka kwenye maeneo yao kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ni hali tu ya kubadilisha mifumo ambayo ni swala la muda mrefu kidogo.
Wapo sasa hivi ambao wanahusanisha wahamiaji kutoka Ufaransa kuingia katika mataifa mengine ya Ulaya kwa maana ya English Corridor wanaita. Unadhani hiyo nayo inachochewa kwa kiwango gani? Kwani wasielekee katika uelekeo mwingine kama ambavyo walikuwa wamezoewa huko nyuma?
Kuna wahamiaji au wahamaji ambao wanahama kwa ideolojia. Kuna watu ambao wanaamini kutoka kwenye eneo moja kwenda sehemu nyingine sio vita peke yake, lakini ideolojia inaweza kumfanya mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mfano, unaweza kushangaa kumkuta mtu anatoka Ufaransa anakwenda labda Algeria au anakwenda nchi za Kiarabu. Unawaza huyu anaenda kufanya nini? Utakuta ideolojia yake inamuonesha kwamba hapana, hapa kwangu siwezi kuexercise haki yangu labda ya kuwa Muislamu au ya kuwa katika uhuru, lakini nikienda kwenye eneo lingine naweza nikafanya. Kwa hiyo kuna movement. Uhamiaji una sababu nyingi hivyo ambazo kuna nyingine ambazo ni positive na nyingine ambazo yani ni chanya na ni hasi. Kwa hiyo ni swala la mjadala ambalo ni la muda mrefu kidogo.
Na ni mpana sana.
Ni mpana sana.
Unadhani sasa hatima yake ni nini? Itafika sehemu kweli tushuhudie duniani hakuna kabisa uhamaji?
Hapana, kwa sababu nature ya binadamu ni lazima ahame. Ni kwamba tu itapungua kiasi, inaweza ikapungua kidogo baadaye, kwa sababu kwenye zama zetu hizi tunaona katika mtindo huu, kwenye zama za mbeleni tutakuja kuona kwenye mtindo mwingine. Kwa kuisha kabisa haiwezekani, kwa sababu ni nature ya binadamu kutoka sehemu moja kwenda hawezi kukaa sehemu moja milele, haitakaa itokee.
Lakini angalau sababu vile vichochezi kwa maana ya siasa, machafuko, pengine inaweza ikapungua kwa kiwango.
Inaweza ikabadilisha, lakini sio kwa 100%.
Sasa asante sana, ni mchambuzi wetu wa masuala ya kimataifa Godwin Gonde, tulikuwa naye tukishirikiana naye hapa.